Ni hivyo hivyo tu.
Waandishi wa habari, huyo mkurugenzi mnayemuona namlipua kwa
Baba, hujalipa mazao yako?
namlipua kwa kuanzia hapo wewe mkurugenzi.
Eh?
Si unaona
Hajalipa mazao yake?
nyumba imejengwa bila kibali.
Alipwa 7,000.
Nyumba inajengwa bila kibali.
Nilipwa 7,000. Nilipwa 7,000.
Bila kibali.
Mwaka gani?
Hii hapa paka inakwisha. Unamwambia asikii.
Nilipwa mwaka jana.
Nataka tuuane. Unamwambia mkurugenzi kuna mtu kavamia, anapewa vibali hewa, anajenga mpaka anamaliza. Unataka tuuane?
Hapo baba aliyoko nyuma hapo, huyo ni afisa kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Ngoja achukue taarifa zako. Haya, kuna mzee hapa ana kabasha kubwa kabisa, naomba alifungue. Twende kazi mzee.
Mzee Makonda. No.
Kwa microphone hapo. Inakuja hapo.
Halo. Halo Makonda.
Haya, mwingie kwenye microphone asogeze kwa machinga pale.
Makonda. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, pili nishukuru Samia. Samia anaona mbali kumleta Makonda. Pigeni makofi Makonda. Pigeni makofi kwa Makonda. Mungu akubariki Makonda. Magufuli mimi classmate wangu beki. Mungu akubariki. Nalia machozi unasalimia Magufuli makaburi yake Chato. Makonda hongera sana.
Au huyo mama msisukume, mwacheni.
Makonda.
Msitumie nguvu nye. Mwacheni mama, msitumie nguvu.
Utulivu, utulivu basi
CCM oye! Tuelewane. Wakati mwingine watu hawa wamekuwa na majonzi kwa muda mrefu. Wana maumivu kwenye mioyo yao, msiwasukume. Sawa? Baba, karibu.
Mzee Makonda, mimi mwenyekiti wa mtaa miaka 30 na mambo mengi ya jiji la Mwanza. Kwanza naomba nikukabidhi huduma ya jiji hapa, ukae nayo usome. Kero za Mwanza ziko 50, ziko hapo nimekuandikia. Soma usiku kucha. Mheshimiwa Makonda, baba yangu ni mwasisi, Mungu amrehemu. Wakati ule Nyanza Province wazee wetu walidhamini chama cha TAA. Baba yangu ananunua mali mwaka 67 na hati ya mahakama hii hapa. Hati ya mahakama hii hapa imo. Hati ya kununua mahakamani mwaka 67 nikiwa darasa la tatu Makonda. Nyakahoja Public School. Najuta kwa nini baba alinunua nyumba na shamba. Tumedhulumiwa mpaka leo miaka 40. Ifuatayo Makonda, naomba nikupe ujumbe, mwambie Samia Suluhu Hassan afungue nchi kwa maneno nitakayosema. Wizara ya Ardhi inamkemea Rais. Wizara ya Ardhi inamkemea Rais, fungua nchi ifunguke. Fungua nchi ifunguke, kuna majambazi majizi Wizara ya Ardhi. Hati feki, barua feki, mawaziri wakiingia wanapanga safu zao. Akiharibu ile Mbeya anahamishia Kigoma, akiharibu ile Mwanza anahamishia Tanga. Mkurugenzi unayemwona mwambie muombe Mungu msamaha.
CCM sema, mzee sema, sisi vijana.
Makonda,
Naam baba.
bosi wangu, naomba nikwambie, Wizara ya Ardhi imejaza majambazi watupu. Nasema yafuatayo, andika, naomba uandike Makonda.
Sawa.
Afisa mipango miji Osiana Kusiga arudishe popote alipo mara moja, ajibu wizi waliofanya Mwanza kwenye ardhi. Osiana Kusiga amegawa maeneo ya wazi ya serikali, maeneo viwanja vya watu, watu wameteseka, Mama Samia anamunia watu, kumbe ardhi wanaiba. Namba 2,
Ngoja, rudia hilo jina. Nafikiri wasaidizi wangu mnaandika eh?
Osiana Kusiga popote alipo alete Mwanza, ajibu wizi aliofanya Ilemela Nyamagana. Kamishna wa ardhi aliyekuwa kwa Angelina Mabula alihamishwa, amegawa maeneo ya watu yote, amehamishwa Dar es Salaam. Angelina Mabula akiwa waziri amemhamisha kukwepesha tuhuma. Maeneo ya wazee wetu kwa kusoma wamenyang'anywa eneo yao.
Kamishna Nyamagana Kamwanda aletwe hapa ajibu. Leta Mwanza ajibu tuhuma za wizi kuzungumza watu wa Mwanza. Kamwanda kamishna. Mheshimiwa Kamwanda, Hosea Kusiga, huwezi kuamini. Kuna hati feki zimetayarishwa na karani wake wa ndani. Dori Ndesambura anasaini hati na ni mfanyakazi wa serikali. Dori Ndesambura. Mheshimiwa, naomba naongea kwa ajili ya Mwanza. Mheshimiwa, nikiongea hivi huku nazungumza machinga wanaonewa kweli mtaani. Machinga, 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 machinga. Makonda machinga wananyanyasa. Mgambo wanaingia saa 1 usiku, wanapiga vitu vya watu, wanawadhulumu. Hakuna hatua ya kuwasaidia machinga. Makonda, niseme nisiseme?
Sema.
Nyumba za milimani, no plan. Hakuna ramani, wanajenga na master plan. Hatuna uhakika wa nyumba zetu. Hatuna uhakika wa nyumba za milimani kwa tuhuma za wizara ya ardhi. Makonda, naomba nikwambie, usione nazungumza hivi, naomba niseme, endelea kutoa mwanzo tena.
Endelea baba.
Huyo sina kusikia ni jambazi mkubwa wa ardhi. Kuna mtu mwingine Makonda ametuharibia kura ya CCM. Amekaa kwa mkuu wa mkoa anaitwa Mathias Levi. Mathias Levi na Mama Manzi, ukienda wanamzima kumuona mkuu wa mkoa, kero zinarundikana hivi. Mimi nimegombea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimekatwa jina sababu ya msemo ovyo. Nimekitumikia chama miaka mingi, nawekwa chini, lakini nikakubali nivumilie kwenye mtu wa mtaa miaka 30. Elimu yangu ya watu mimi ni mhasibu. Niko na wasubiri jiji, jiji wana hati feki tupu. Ita kliniki, mwambie rais. Mwambie rais wasimamishe kliniki, wanamdanganya mama. Walisema kutakuwa na ramani za mtaa. Walisema wenye vitu wa mtaa watakuwa ofisadi. Hiyo kliniki ya maofisa ambao wametoka Kigoma, ataijua Mwanza? Ataijua Mwanza Makonda? Ninasema kwa sababu gani? Naomba msaada wako. Naijua Mwanza. Mheshimiwa Makonda, naomba niseme, mwambie Dasi Nyamagana na matatizo ya Bugando, wagonjwa matibabu yao. Matibabu yao. Huyu maskini hana hela, nani atamtibu? Nani alipwe? Makonda wameenda mpaka Barewa wakasema kuna Ikulu. Eneo Magufuli aliwapa wazee wa watu, wazee wanafikiri wana kwenye mtandao. Eti hilo eneo la Ikulu dhulma zimejaa. Naomba nikwambie Makonda. Hapa mheshimiwa, la mwisho, mwisho hizi wizara, najua roho kaumba Mungu, najua roho kaumba Mungu.
Malizia mwisho baba.
Kuna sangoma, kuna kuuawa, kuna nini. Nasema kwa ajili ya watu wa Mwanza. Mwanza kuna kero, Makonda. Nenda rudi, weka kambi Mwanza. Aje asije Makonda Mwanza. Aje